Watu wengi mchana wa leo wamekuja wakiwa wamevunjika mioyo. Wengine wetu wanatamani wakate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumaini ni kwamba kuna uponyaji katika Kristo Yesu. Haleluya. Na mchana wa leo Mungu amenituma nikuje nikwambie kuna uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu watulie tafadhali. Mkiendelea mimi narudi nikae. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji ulianza kitambo. Uponyaji ulianza wakati kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale. Haleluya. Unaweza kuwa ni ugonjwa wa mwili ama wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na mchana wa leo Mungu anasema amekuja kutuponya nafsi zetu, mioyo yetu na roho zetu. Haleluya. Kama uko tayari kupona, sema haleluya. Mfano tunamwangalia, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wafalme wa Pili 5. Huyu mzee alikuwa ana mali. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ana lolote alilohitaji nyumbani kwake, lakini Biblia inasema alikuwa mgonjwa. Haleluya. Hakuwa na ujasiri. Kama uko mgonjwa hauna ujasiri. For example, kama uko na homa, Bwana Yesu asifiwe. Saa zote unabeba kitambaa. Halo. Hauna ujasiri hata wa kusimama mbele za watu kwa sababu saa zote ni hmm, hmm. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mzee aliyeitwa Naamani alikuwa na kila kitu chote alichohitaji katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa ni mgonjwa. Halo. Sasa siku moja kulikuwa na walikuwa wameajiri mfanyikazi nyumbani kwao. Yule mfanyikazi akasema, "Naamu, bwana wangu angejua, angefika kule Israeli." Haleluya. Angefika kule Israeli ampatane na mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, angalipona. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Na siku ya leo umekuja kupatana na Mungu katika hekalu lake. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Tunaanza. Naamani alikuwa ni kamanda wa Syria, King of Syria. Bwana Yesu asifiwe. Army of the King of Syria was a great man with his master and in high favor, because by him the Lord had given victory to Syria. He was a mighty man of valor, but he was a leper. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mighty man, lakini alikuwa mighty man, lakini alikuwa sasa amengojeka. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Tunaendelea. Verse 3. She said to her mistress, "Would that my Lord were with the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy." So Naaman went in and told his Lord, "Thus and so spoke the girl from the land of Israel." And the king of Syria said, "Go now and I will send a letter to the king of Israel." Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi wake mfalme anamwambia sasa enda Israeli na tumana kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo hata haina maana sana. Sasa Biblia inatuambia kwamba Naamani sasa akafika kule. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa King of Israel. King of Israel akajua ya kwamba hii si leta yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elisha aliposikia akasema aambiwe aende akajitumbukize katika mto wa Jorodani mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kiburi, sikia, wewe hauponi kwa sababu uko na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kiburi hautapona. Haleluya. Naamani alikuwa na kiburi, anasema kule nilikotoka sikuna mito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Elisha anasema wewe mwambie aende akajitumbukize kule mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wafanyikazi wake wakamwambia sasa inabidi tu uende. Haleluya. Halo. Inabidi tu uende kwa sababu umekuwa kule kwa ile mito lakini haujapona. Ama hakuna mtu amekwambia ukajitumbukize kule upone. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda akajitumbukiza kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano na ya sita na ya saba, Biblia inasema ya kwamba mwili wake ukarudi kama wa mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo kila ugonjwa ulio nao Mungu akurudishie mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akuponye na akurudishie afya yako mara 7. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme, huyu mtu ama kamanda huyu alipona kwa sababu alisikiza wale wafanyikazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Angalirudi tu na ugonjwa wake. Haleluya. Kama angesikia angerudi na ugonjwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Mungu anatuambia tusikie anasema nini. Katika Isaya 53 mstari wa 5 Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Haujapona mchana wa leo kwa sababu haujamwamini Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Yesu msalabani mchana wa leo, mpendwa, utapona. Kama ni ndoa yako Mungu ataiponya tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni afya yako Mungu anarejesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni afya Mungu anasema anarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mali yako iliyoibiwa Mungu anasema atarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Atarejesha maradufu ya yale uliyokuwa nayo. Haleluya. Mtazame Ayubu. Ayubu alikuwa shetani alichukua kile chote kilichokuwa chake, lakini Mungu, Biblia inasema Mungu alimrudishia maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mchana wa leo Mungu anaweza kukurudishia maradufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upokee uponyaji kama Naamani mchana wa leo kama uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamsoma mwanamke. Tunaenda Luka. Tumetoka huko sasa. Tunaenda Luka 8 22 26. Sorry, 26. Yesu na wanafunzi wake baada ya kupatana na mawimbi na dhoruba walipokuwa katika bahari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamefika inaitwa Gerasenes. Bwana Yesu asifiwe. Yesu walipokuwa kule, shetani alijua kuna kitu kitaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo basi akaleta mawimbi na dhoruba. Haleluya. Shetani amekuletea mawimbi na dhoruba kwa sababu anajua your destiny is great. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mpendo, usikate tamaa, endelea tu na safari. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu uko tayari kufika. Haleluya. Unaona tu hata unatamani sasa hata urudi nyumbani, lakini ninakwambia mchana wa leo Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua ya kwamba kunakoenda ni mbali. Halo. Na shetani pia anajua. So ni ujikaze. Haleluya. Baada sasa ya Yesu na wanafunzi wake kuvuka, kushinda yale mawimbi, sasa wamefika katika mji wa Galilei, opposite. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema which is opposite Galilee. Haleluya. Na walipofika pale walipatana na mwanamume ambaye alikuwa he was possessed. Bwana Yesu asifiwe. Halo, niko peke yangu? Tuko pamoja? Aya, tumefika wapi? Tuko sote, tumefika wapi? Nilikuwa nasema nini? Halo, Bwana Yesu asifiwe. So walipofika pale, Biblia inasema when Jesus, that is verse 27, when Jesus had stepped out on land, there met him a man from the city who had demons for a long time. He had worn no clothes and he had not lived in a house but among the tombs. Bwana Yesu asifiwe. Wale wameenda makaburini wanajua vile kule kuna ogofya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa unakaribia unasikia hizi nywele zinasimama hata za kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba huyu mtu aliishi makaburini, hakuishi kwao na hakuwa anavaa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Wanathiolojia wanasema alikuwa amebeba demons zenye ziko vijiji zaidi ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Those are them. I don't know. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa amebeba haya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mengi, hata alikuwa ameshatoroka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe you have not been tormented by the devil kiwango cha kwamba umetoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi umshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkiniacha peke yangu nitatoka niende nikae. When he saw Jesus, he cried out and fell down before him and said with a loud voice, What have What have you to do with me, Jesus, Son of the Most High God? Bwana Yesu asifiwe. Hata mapepo yanaakiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka lakini bado haumkiri Yesu. Haleluya. It is a shame. Bwana asifiwe. Unapaswa kumkiri Yesu siku zote. Kama mapepo yanamtambua, mbona wewe usimtambue? Bwana Yesu asifiwe. Yanamwambia, I beg you, do not torment us. Bwana Yesu, do not torment me. Bwana Yesu asifiwe. For he had commanded the unclean spirit to come out of the man. For many a time it had seized him. He was kept under guard and bound with chains. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshafungwa ili asianze kupigapiga watu. Si unajua the possessed people venye wana behave. Kama hujapatana na mmoja utapatana na mmoja na ni wewe utamwombea. Bwana asifiwe. Sema amen. Usiposema amen unapatana na yeye leo. But he would break the boats and be driven by the demon into the desert. Bwana Yesu asifiwe. Wangembeba wampeleke na huko. Jesus asked him, what is your name? And he said, Legion. Bwana Yesu asifiwe. Legion meaning the group. Bwana Yesu asifiwe. Like a thousands or ten of thousands. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo mtu peke yake amebeba mashetani zaidi ya 1000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini alipopatana na mwana wa Adamu alipata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Na akawekwa huru. Haleluya. And they begged him not to command them to depart. Now a large herd of pigs was feeding there on the hillside, and they begged him to let them enter this. Bwana Yesu asifiwe. Wakawaambia sasa uturuhusu. Watu wengi siku ya leo awali nguruwe kwa sababu wanasema they are possessed. Bwana Yesu asifiwe. Wenye walikuwa possessed ni hao huko wenye Yesu aliwaambia ingieni hapo na wakaingia. Bwana Yesu asifiwe. Si vibaya wewe kula, usipokula utaendelea kukonda konda hapa. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakaingia pale na akapona na akarudi kwao nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana Yesu anaweza mponya huyu mtu ambaye alikuwa possessed with a lot of demons. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mchana wa leo hilo lako ni kadogo sana mbele ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umwamini 100% mchana wa leo na yeye atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni mponyaji. Haleluya. Yeye ameponya huyu aliyekuwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mchana wa leo anaweza kukuponya. Ni umwamini tu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. You surrender your heart unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And when you surrender, ataponya mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ataponya maisha yako. Ataponya hiyo ndoa yako. Unaona kila siku unahangaika tu. Auambie yeyote lakini Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni umwambie mchana wa leo, Mungu nimekuja, ninataka uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma, umekaa lakini hauna kazi. Mwambie Mungu ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni Mungu mwaminifu, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni lipi hilo asiloliweza? Haleluya. Hakuna lolote ambalo Mungu haliwezi, hata liwe na ngumu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama aliwatengenezea wana wa Israeli njia katikati ya bahari ya Shamu, ni lipi hilo Mungu wetu asiloweza? Bwana Yesu asifiwe. Ni umuite mchana wa leo, umwambie Mungu niko tayari mchana wa leo, ninahitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nimezunguka kwa mahospitali, nimeenda kwa watu wengi Bwana, lakini sijapata msaada. Nimekuja kwako uniponye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni ugonjwa wa siri, lakini haujaimwambia mtu yeyote. Mungu anasema amekuja kutuponya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiposema haleluya, wewe unarudi tu hivyo venye ulikuja. Bwana asifiwe. Tunaenda kumwangalia mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Ufungue sasa hapo. Kila mtu sasa afungue hapo. Mwenye tuliambiwa kila mtu akuje na Biblia. Sasa kila mtu afungue hapo sasa. Kila siku tunasema mwanamke kutokwa na damu. Yeah. Bwana asifiwe. Alikuwa amejaribu kwa madaktari, kwa wachawi na hata kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakupata suluhisho. Lakini akasikia mwana wa damu anapita. Haleluya. Yesu alikuwa anazingirwa na watu wengi.
Wengine walikuwa wanataka kuja wakule mikate, wengine waone watu venye wanaponywa, wengine wapate uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi kulikuwa na huyu mwanamke ambaye sasa alikuwa na hitaji la kupona. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika hakutaka aombewe, hakutaka aekelewe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Alienda tu akaligusa lile pindo la vazi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakati ule ule damu ikakatika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akatoka akaenda zake. Lakini sasa Yesu anauliza, ni nani amenigusa? Bwana asifiwe. Simeon Petro anamwambia, watu ni wengi hapa Bwana. Hata huyu ndiye anaweza kuwa amekugusa. Mwingine anasema hata ni mimi. Lakini Yesu anasema, nasikia nguvu zimepungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakumaanisha ya kwamba nguvu zake zimepungua. Alitaka ili aonyeshe ya kwamba kuna watu wana imani kuu. Bwana Yesu asifiwe. Hakumaanisha ya kwamba eti ameishiwa. Biblia inatuambia kwamba Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu haishiwangi nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijasahau. Nani amefungua? Okay, Mama Pasa, Steve. Ehe. Who else? Ama hamna Biblia? Ehe. Evangelist. Ehe, Kevo. Ya Kevo sasa. Kevo tusomee. Ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu hakumaanisha ya kwamba nguvu zake zimeisha. Alitaka aonyeshe imani ya huyu mwanadada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huyu kwa sababu ya uoga akatokea, akamwambia ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe kwa sababu ya uoga umekaa tu hivyo hivyo, hujapona kwa sababu hujamwendea Yesu miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. It is in the book of Luke chapter 8. Imagine tulikuwa tumesoma tu hapo. Luke chapter 8 from verse 43 to 48. Verse 48, Yesu anamwambia, daughter, your faith has made you well. Go in peace. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Mungu anatuambia imani yetu imetuponya, tuenende na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja kuponywa mchana wa leo, Yesu anasema imani yako imekuponya, uenende na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umekuwa mgonjwa kwa muda, Yesu anasema ya kwamba umeponywa, uenende kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa hiyo ugonjwa haikusumbui tena. Kuanzia leo hicho kilikuwa kinakusumbua hakikusumbui tena. Bwana Yesu asifiwe. Umeponywa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kulikuwa na mzee mwingine katika kisima cha Bethesda. Pale kulikuwa na kisima hicho cha Bethesda. Kila wakati maji yalipogarwagarwa hivi, mtu akiingia alikuwa anapona. Bwana Yesu asifiwe. Malaika alikuwa anashuka. Lakini huyo hakuwa malaika wa Mungu, kwa sababu angekuwa malaika wa Mungu, watu wote wenye walikuwa hapo wangepona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua huko unajua hilo. Sasa jua. Sasa huyo hakuwa malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We were once taught in a Bible class. Tukaulizwa huyu mtu, huyu hiki kisima kilikuwa kisima cha Mungu? Kama kilikuwa kisima cha Mungu, mbona wengine wanaponywa na wengine wanaachwa wanakaa kwa miaka mingi? Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa discussion ya almost miezi. Bwana Yesu asifiwe. And conclusion was hiki kisima hakikuwa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu malaika mwenye alikuwa anashuka hakuwa malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu angekuwa malaika wa Mungu, kila mmoja angepata uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kile kisima cha Bethesda, mfungue sasa. Katika kile kisima cha Bethesda, maji yalipogarogarwa, kila mmoja alipoingia, na ilikuwa once, mtu alipoingia anapona. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanangoja, hata huenda ilikuwa inakaa kwa months. Bwana Yesu asifiwe, kama anarudi tena. Sasa kulikuwa na huyu mzee aliyekaa pale kwa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hapa amefika 38 years? Tuone venye huyo mtu alikuwa anakaa. Venye huyo mtu yaani tuone alikuwa amekaa pale namna gani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa amekaa pale kwa miaka 38. Sasa kuangalia miaka niko nayo mpaka pale kuna gap ya 15 years. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa yule alikaa pale kwa miaka 38 na hakuja pale akiwa kijana, maybe alikuja pale akiwa baba. Haleluya. Sasa amekaa pale kwa miaka 38. Imagine that. That 8 years. Hiyo ni miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongeza that 8 years kwa miaka niko nayo, hiyo ni 60, 60 ngapi? Simunisaidie. 60 plus. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mtu alikaa pale yani miaka 38. I'm trying to imagine. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu atembei, hata ninashindwa alikuwa anakula nini na alikuwa anakula wapi. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa pale akisubiri angalau watu wote wapungue, yeye awe ndiye sasa wa kujiingiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sasa huo muda haukufika. Nimesema watu wafungue tafadhali. Lakini huo muda haukufika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anapatana na mwana wa Adamu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamuuliza. Ehe, anamuulizaje? Hamjafungua? When Jesus saw him lying there, nitawaambia baadaye juu sasa hamjafungua. And knew that he had already been there a long time, he said to him, do you want to be healed? Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Yesu anatuuliza, je, wewe unataka kupona? Bwana Yesu asifiwe. Halo? Yesu anauliza mchana wa leo, wewe unataka kupona? Halo? Mimi Yesu nataka kupona, niponye. Bwana Yesu asifiwe. The sick man answered him, Sir, I have no one to put me into the pool when the water is stirred up, and while I am going another steps down before me. Sorry, I am going another steps down before me. Jesus said, kwanza huyu mtu anajibu na kumwambia sina mtu wa kuniweka pale, maji yanapotikiswa tikiswa sina mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu verse 8 anamwambia get up, take your bed and walk. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Yesu anakuambia amka, jitwike godoro lako na uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Yesu anatuambia kwamba tuinuke tena kwa miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuambia tuinuke kwa miguu yetu na tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema haya magonjwa yamekuwa yakituumiza kwa miaka mingi, kwa miaka. Yesu anasema ya kwamba tumepona, tuamke na tuende. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa hivyo unaweza dhani ni mzaa. Halo. Kama hauna imani tuliyofundishwa juma lililopita, kama hauna imani hivyo basi utasema huyu anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa nimekaa hapa kwa muda huu wote ila sijapata msaada. Huyu ananiambia niondoke, hata miguu yenyewe ni paralyzed, imeshakonda. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kama hauna imani, kama hauna mtu, kama mtu wako wa ndani, kama Roho Mtakatifu ambaye tumefundishwa asubuhi hayuko ndani yako, hivyo basi itakuwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mchana wa leo anatuambia tuamke na tuondoke. Halo. Yesu anasema tuamke na tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tumeponywa. Bwana asifiwe. Hajamwambia umepona. No, amemwambia amka, beba godoro lako, ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu hajamwambia umepona, amemwambia yani that is a step of faith. Haleluya. Biblia inasema faith without action is dead. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Hiyo imani yako wewe umeibeba tu, umeibebea na kuibania hapo, lakini sasa haujachukua hatua ya imani. Haleluya. Hivyo basi utakaa pale kwa miaka, utashangaa fulani amekuja kanisani juzi na siku hizi ni mhubiri mkubwa. Utashangaa hata ameenda ng'ambo kuhubiri, na mimi nimekuwa hapa kwa miaka na mikaka.
Mpendwa, ni uchukue hatua ya imani mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapochukua hatua ya imani, maisha yako yatabaki vile. Bwana Yesu asifiwe. Utakapochukua hatua ya imani mchana wa leo, maisha yako yatabakia vile. Waliokuwa wanacheka nyuma nyuma watakuja na wakuulize, ulifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ulifanyaje mpendwa ukafikia pale? Haleluya. Kwa sababu sisi tunapofika hapa tunapatana na bahari. Wewe ulifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Na utamwambia ya kwamba ni Kristo Yesu alitengeneza njia katikati ya bahari na mimi nikapita. Bwana Yesu asifiwe. Utakapochukua hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaonekana ni ujinga kwa wengi ambao hawajaokoka, lakini si ujinga wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hatua ya imani. Ambao wako na imani ndio watakaofika kule. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna imani utakuwa unaangalia wengine wakila matunda ya imani, lakini wewe hauli chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kila mmoja mchana wa leo achukue hatua ya imani, amwambie Mungu, nilikuwa nimeshindwa pale, lakini leo ninaenda. Nilikuwa nimeshindwa, lakini leo lazima nifike pale. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapofanya hivyo tutakuona unaendelea kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Shangilia Yesu mchana wa leo. Haleluya. Hiyo iko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 5. Wacha nisaidie wale ambao hawajaandika. Katika kisima cha Bethesda. Utaenda usome ujue hapo mbele mbele kuliendaje. Mimi pia sijui. Wewe ukisoma utajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu kwa siku ya 6. Na akamwambia ukae hapa bustanini Edeni. Adamu akataja jina simba, ndovu, wanyama wote. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia unaweza kula matunda yote hapa, ila usile tunda lililo katikati. Bwana Yesu asifiwe, ya bustanini. Lakini sasa kwa sababu mwanadamu ni mdhaifu tu, akaja akala. Bwana Yesu asifiwe. Alipokula akafukuzwa bustanini Edeni. Haleluya. Alipofukuzwa pale akaambiwa now go and vent for yourself. Haleluya. Miaka ikapita, tukaona Nuhu, tukaona wengine na wengine, tukapatana na Elisha na Eliya, tukapatana na Isaia, tukapatana na wengine. Sasa mwana wa Adamu akaja. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanatoa kafara. Kama umekosa kosa fulani unatoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mgonjwa na unataka kupona unatoa, ama hata kwa muda mwingine kama ni ugonjwa mbaya unatengwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwana wa Adamu ambaye ni Kristo Yesu akaja kufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale msalabani Yesu akasema yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Including all your sickness. Hello. Nimebaki peke yangu nikipiga story ya ndovu na sungura. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa msalabani akasema yote yamekwisha. Yote yamekwisha, including your sickness, including your weakness. Everything about you, the old you, the old self died on the cross. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kitu kilichokuwa cha kale kilikufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba kupitia kwa kupigwa kwa Kristo Yesu tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haisemi ya kwamba tumepona saa hii, tulipona Kristo alipopigwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo, kama kunalo linalokuumiza, kama kunalo linalokusumbua, Bwana Yesu anasema alimaliza yote msalabani. Mchana wa leo ni muamini tu, umwambie kwamba Bwana, ninajua ya kwamba kupitia kwa kupigwa kwako nimepona. Hili limenisumbua kwa muda mrefu. Nimekuwa siko jasiri tena. Bwana Yesu, ninaomba ujasiri. Siwezi ongea mbele za watu, ninaomba Bwana unisaidie. Mchana wa leo kila mmoja ainuke mbele za Bwana, amwambie Bwana Yesu, ninahitaji uponyaji. Kila mtu tu asimame na amwambie Bwana Yesu, nimekuja, ninahitaji uponyaji. Uyaponye maisha yangu, uponye mienendo yangu, huduma yangu Bwana Yesu ina sita sita. Nisaidie Bwana Yesu, ponya huduma yangu. Kila mtu aende tu mbele za Mungu, amwambie Mungu, nimekuja kuponywa mchana wa leo. Ndoa yangu Bwana Yesu haviendi kama vile kitambo. Upendo ulikuwa mwingi tulipoanza, lakini sasa umepungua. Ninahitaji uponyaji. Nimekuwa mgonjwa, kila ninapokaa mgongo unauma, kila ninapokaa tumbo inatoka sikojui. Ninaomba Bwana uniponye. Kila mtu aende tu mbele za Bwana, aponye familia yenu. Muko wengi katika familia, lakini nyote hakuna mmoja anayeweza simama mbele za watu akatoa ushuhuda. Mchana wa leo.